Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yus'ala an khamsin wa fi riwayatin an arba'in, kwamba haitotikisika miguu ya mja yoyote siku ya Kiyama mpaka pale atakapoulizwa maswali manne, katika mapokezi mengine maswali matano. Swali la kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an umrihi fima afnahu, kwamba mtu ataulizwa kunako umri wake ni katika mambo gani ameumalizia. Lakini swali la pili ataulizwa an shababihi fima ablahu, kunako ujana wake ni katika namna gani ameutumia ujana wake. Lakini kabla ya kuendelea kwa maswali yaliyobaki, ukitizama swali la kwanza na hili la pili, la pili linaingia katika swali la kwanza, kwa maana kwamba mtu akiulizwa umri wake ameutumia katika mambo gani. Lakini swali lingine, wa an malihi min aina iktasabahu, na ataulizwa mtu kunako mali yake ni kwa njia gani ameichuma, wa fima anfaqahu, na katika namna gani ameitumia. Lakini swali la mwisho ataulizwa madha amila fima alima, ataulizwa kwamba yani amefanyia kazi gani elimu yake, yani kwa kile anachokijua. Hili ni swali la mwisho. Lakini swali la kujiuliza ama kitu cha kukitazama ni kwamba kwa nini imeletwa wa an shababihi fima ablahu, yani kwa nini ametajwa kijana? Hii ni kuonyesha kwamba vijana tuna umuhimu mkubwa na tuna nafasi kubwa katika jamii tuliyokuwa nayo. Na pahala pengine ukitazama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ightanimu khamsa qabla khamsin, kwamba jishughulishe na mambo matano kabla ya mambo matano. Akasema shababaka kabla haramika, kwamba utumie ujana wako kabla ya kufikwa na uzee na utu uzima. Kwa maana ya kwamba ujana, mtu anapokuwa kijana anakuwa na energy, anakuwa na wepesi wa kufanya jambo lolote lile anaweza kufanya, ni tofauti na mzee. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuambia waqad khalaqakum atwara, na hakika tumekuumbeni sisi katika atwar. Maulama wakatuambia atwar ni kwamba ni zile wanaita marahil, yani mtu kutokea mdogo alafu kisha anainukia anakuwa kijana anakuwa mzee, katika hatua hizo. Kwa hiyo ndo Mwenyezi Mungu akatuambia waqad khalaqakum atwara, na hakika sisi tumekuumbeni katika marahil, katika hizi hatua. Lakini pia ukitazama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata wale waliokuja kabla yake walikuwa wote wakitumwa katika marhala kama hii, katika hatua kama hii ya ujana, na hata wale waliokuwa wakiwazunguka pia walikuwa wapo katika marhala ya vijana. Tumwangalie Saidina Al-Khalil Ibrahim, yeye alipokuwa akienda kuyavunja yale masanamu, wale mabwana walimwambiaje? Sami'na, qalu sami'na fata, kwamba walisema tulimsikia kijana. Tulimsikia kijana. Kwa hiyo walimpa sifa ya alfitia, ya ujana, kuonyesha kwamba hata hawa mitume waliokuwa wakitumwa wengi wao walikuwa wakitumwa katika hatua hii ya ujana. Kwa hivyo vijana sisi tuna nafasi kubwa katika jamii yetu, na tutambue kuwa siku ile ya Kiyama tutakuja kuulizwa ni kunako namna gani tumeutumia ujana wetu. Lakini pia tusisahau kwa wale watu wazima pia wataulizwa maswali haya, ni kunako umri gani, ni kunako mambo gani ameutumia umri wake wote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe hatujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake wenye kutumia ujana wetu vizuri, na atujalie pia ni miongoni mwa waja wake wenye kuyasikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.